Our day with prayer will increase our productivity. Yani kuanza siku yetu na Mungu itaongeza, I don't know how to put it, maybe mazao ama kazi yetu itakuwa bora zaidi. How? 1 Peter 5:7. Cast all your anxieties on him, for he cares for you. Nipatie Kiswahili. 1 Peter 5:7. 1 Peter 5:7. Badala ya kujisumbua, Biblia inasema, 1 Peter 5:7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. So badala ya sisi kusumbuka, ate tupatie Mungu hayo mambo yetu yote, hiyo masumbuko yetu yote, kwa sababu yeye anatujali, yeye anashughulika. So wakati asubuhi tumeamka na tumeambia Mungu haya ndio inanisumbua asubuhi ya leo, ni watoto, ni kazi, ni biashara. So nikiendelea mimi sitakuwa na hiyo masumbuko, kwa sababu asubuhi kuna mtu nilipatia hayo mambo ambayo inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. That means we have handed over to God. Yani it is no longer me. Mungu nimekupatia hiyo mizigo. According to Psalm 16:11. Psalm 16:11. Utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wa kuume mna neema ya milele. Thou dost show me the path of life. In thy presence there is fullness of joy. In the right hand are pleasures of forevermore. So wakati nimepatia Mungu hiyo masumbuko yangu, naye anipatie furaha, that means ile kazi nitafanya hiyo siku nitakuwa na furaha, nitakuwa more productive kwa sababu hakuna mambo inanisumbua. Tunaelewana? In Psalms 37:5, commit your way to the Lord, trust in him and he will act. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. So njia zangu za hiyo siku, every morning, whatever I am going to do, nampatia Mungu, namwambia this is what I intend to do this morning. Hii siku ya leo nataka kwenda kazi. Hii siku ya leo nataka kwenda Marigiti ama wherever kununua vitu. Mungu niongoze, naye anakuongoza. So ukienda, njia zako ziko mikononi mwa Mungu, naye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika Philippians 4:6, have no anxiety about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Ati badala ya kujisumbua, mambo yetu yote tupatie Mungu, naye amani yake atatupatia. So asubuhi tukiamuka, hebu tubadilishe kusumbuka kwetu na amani ya Mungu, ili mimi nishinde na amani, naye ajishughulishe na mambo yangu katika jina la Yesu. Na yale mambo inafanya tusumbuke, according to Matthew 6:25, ni cha kukula, cha kukunywa na cha kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu angetusaidia tuweze kupatia Mungu hayo mambo ambayo inatusumbua. Lakini ubaya, hata tukikuja katika nyumba ya Bwana, tunaongozwa kujiombea, tunaambiwa tupeane shida zetu kwa Mungu kama vile tumefanya, then tukienda nyumbani, tukitoka pale nje tumezichukua tena. Lakini Mungu anasema, njooni kwangu nyinyi mmetoka na mmelemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. So tunaleta, tunaambia Mungu, nimeleta huyu mume, nimeleta huyu mtoto, nimeleta huyu mke, nimeleta hii kazi. Then tukienda nyumbani unachukua tena unaenda nayo. Lakini mapenzi ya Mungu ni tukimpatia tumpatie. Sisi tuchukue amani yake, tuchukue furaha yake, tuchukue kutosheka kwake, tukijua ya kwamba shida zetu they are in safe hands, na mwenye ameitisha ako na uwezo wa kuzibeba na kutusaidia katika jina la Yesu. Hallelujah. Again, in the morning, it is the best time to believe God for our needs. Ndio wakati mzuri wa kupatia Mungu haja zetu. Psalms 5:3. Psalms 5:3. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi utasikia nini? Imesema malalamiko? Hapana. Asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupagia dua yangu na kutazamia. In the morning, Lord, you hear my voice. In the morning, I lay my request before you and wait patiently. Bwana Yesu asifiwe. So ati asubuhi ni wakati Mungu asikie Sauti zetu tukimwabudu, tukijitakaza na tukimwambia haya ndiyo mahitaji yangu. Na pia tunangojea, we wait patiently, expectantly, sorry. We wait what? Expectantly. Yani kwa sababu nimeomba kuna kitu natarajia. Niko na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ukiomba unakuwaga na matarajio ama unaomba tu ipite kwa sababu umeambiwa uombe? Bwana Yesu asifiwe. So wakati tumeongea na Mungu, yeye ndiye atajua mambo ya where, what, when, how. Hiyo ingine tunamwachia. Yeye anatuongoza. Hallelujah. In Matthew 6:11, wakati Yesu alikuwa anafunza wanafunzi wake kuomba, aliwafunza, give us this day our daily bread. Kwa sababu Mungu anajua wengine wetu wangetaka waende Januari wapewe ya mwaka mzima. Ati God, give me on 1st of January my 2026 bread, ili waende walale, wapumzike, wastarehe, kwa sababu walipewa. Naye Mungu akajua, oh, I want to have fellowship with you every morning. So every morning you ask for daily bread. Every morning you ask for what you need. Bwana Yesu asifiwe. So if you need daily provision, kama unahitaji Mungu akubariki kila siku na chakula, ni lazima uulize chakula daily. Hakuna ya monthly, ati unajua ni mwisho wa mwezi, wale ambao wameajiriwa vile wanafanyaga shopping waiweke hapo ili wawe wanasema at least mimi nimejisort. Sasa ile kitu nimebakisha ni mambo ya fare, lakini chakula iko hapo. Hapana, Mungu anataka every day uende kwake umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Do you know it is possible for the enemy to give you food and to give you clothing? Na wewe unakuja kutoa ushuhuda vile ulibarikiwa, na si Mungu alikupatia. So ni vizuri kuomba ili ikikuja uamini ya kwamba mwenye ameleta ametumwa na Mungu, kwa sababu niliitisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mwingine fulani alikuwa anaomba na ile nyumba alikuwa anakaa ilikuwa ya mabati, na akafuga. Anaambia Mungu, sasa mimi naaibika, nimesimamia maharusi na yangu haikuje, si Mungu unipatie nini? Na anaomba ile ya kumbe kuna ndugu wa upande ule mwingine next door, akaamua kujibu maombi the following day. Naye dada badala ya kuomba aulize Mungu, ni wewe umemtuma? Kwa sababu ni vizuri kufanya kama ni Daniel alikuwa anatoa skin, anaambia Mungu kama ni wewe leo iwe wewe, na huku kwingine kote kuwe dry. Kesho namwambia Mungu usikasirike, kama ni wewe iwe dry, huku kwingine kote kuwe. Walipooana ndio alimwambia ni majibu yako ni maombi nilijibu, ni kusikia ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. So give us this day our daily. So uliza kwa Mungu ili ikikuja ujue ni Mungu, na pia uthibitishe. Confirm that it is God. Kwa sababu unajua shetani anajua ni nini tunahitaji. Na ile temptation unaona ikikuja njiani mwako ni kwa sababu shetani anajua your weak area. So anakutest in that weak area. Mahitaji pia anajua wale wakisikia pesa. Si wanasemanga ukitaka kujua kama Kikuyu imekufa kabisa, agucha mapesa. Ukiona hajafanya kitu ujue huyu moshari. Bwana Yesu asifiwe. So in Exodus 16:4, Exodus 16:4, Biblia inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya usiku, sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. 19, 19, 19. 19. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikia Musa, wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. So hawa ni wana wa Israeli, wameomba wapewe chakula, naye Mungu akasema vile Yesu alifunza ni daily bread.
Well, wakaambiwa every morning kuna mkate yenye tunaita mana yenye Mungu atakuwa anaweka mahali. So kila mtu anaenda kulingana na familia yako, unachukua enough for the day. Lakini watu wengine wakasema, hii mambo ya mtu kuamshwa asubuhi ati aende akachukue, kwani lazima nichukue ya every day? Mimi nitachukua ya 2 days. Biblia inasema by the following morning ilikuwa na worms na inanuka. Bwana Yesu asifiwe. So ambia neighbor, Mungu anataka uambie asubuhi, uamke asubuhi mapema. Hii mambo ya 2 days na 1 week na 1 month na 1 year hataki. Ndio maana wakichukua ya siku mbili ilikuwa inafanya nini? Inakuwa na worms. So alikuwa anawaallocate daily bread, not monthly bread. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka customers every day, pray for customers every day. Give me this day customers. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka helpers, si tumeombea divine helpers hapa. Tell God to send you divine helpers. Yes, every day. Bwana Yesu asifiwe. If you want favor with your boss, with the people that you meet with every day, then pray for favor every day. Bwana Yesu asifiwe. If you want protection, you have to pray for protection every day. Kwa sababu 1 Peter 5:8 inasema, 1 Peter 5:8 ya kwamba shetani muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. So tuko na mshtaki, na huyu mshtaki kazi yake ni kuandamana na wewe mahali popote unaenda. Na ndio maana unakumbuka wakati Yesu aliambia Peter, get behind me Satan. Kwa sababu Yesu ako na Peter wanatembea. Anawaambia wakati wangu umefika nisulubishwe. Naye shetani anaingia ndani ya Peter anamwambia mwambie asikubali. So si Peter alikuwa anaitwa shetani, ni mwenye alikuwa anaongea ndani yake. So huyu shetani anaitwa mshtaki wetu. So every day mahali popote unaenda, anaandamana na wewe ukienda kazini, aone vile utaongelesha watu, vile mtaongea juu ya boss, vile utatukana na watu. Naye anaenda mbele za Mungu wakati tu umepiga magoti kuomba ati Father in Jesus name, naye anasimama. Najua koti ya mbinguni ni kama hii makoti ya hapa chini. Kuna mwenye anakuaccuse. So hata kama Yesu ni mtetezi wetu, akisikia vile accusation zimepelekwa na ni kweli hivyo ndivyo ulifanya, and you know God is just. Yes, he is very just. He follows his word to perform it. So kwa hivyo, if you want daily protection, ukijua ya kwamba shetani anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze, anazunguka zunguka akitafuta ndoa ya kuharibu, anazunguka zunguka akitafuta watoto wa kupewa madawa ya kulevya, then every day you wake up and commit your family to God. Bwana Yesu asifiwe. In Psalms 121:6, the sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. So kila siku kuna jua imetumwa. Na kama vile tunasemaga wale our cousins, si unawajua? Wao ndio wanatumiaga the elements of heaven to curse us. Wanaamuka asubuhi, wanasema kwa hao wanatuitaga kafiri. Ati kwa hao makafiri jua ifanye nini? Hey. So ni lazima uamuke useme asante Baba kwa sababu ya jua, but I declare this sun will not smite me by day. No, the moon, even the stars at night. So if you want daily protection, you have to ask for daily protection. Amen. Job 5:19. He will deliver you from 6 troubles. How many? In 7, there shall no evil touch you. In famine, he will redeem you from death. In war, from the power of the sword. You shall be hid from the scourge of the tongue, and shall not fear destruction when it comes. So every day there are troubles. Kama vile tulisema Sunday. So every day there is evil waiting to touch you. Every day there is famine, whether in form of money, food. Every day there is an arrow of death directed at you, that you may die, prematurely, or that is waiting for your family. Every day there are wars or troubles, maybe physical, like sickness, marriage breakdown, children rebellion.
Na mambo ingine kama hayo. Every day there is scourge of the tongue. Kuna watu wanaongea mabaya yako na wakikuona wanakuhug na wakakwambia Bwana asifiwe, but they are not your friends. So every day you have to pray. Uambie Mungu, haijalishi ni magapi imewekwa ya hii siku. Bwana Yesu asifiwe. In Isaiah 43:2 inasema, when you pass through the waters, I'll be with you, and through the rivers, they shall not overwhelm you. When you walk through fire, you shall not be burned, and the flame shall not consume you. So every day there are waters. Hallelujah. Every day there are rivers which want to overwhelm you. So every day there are flames that want to consume you and your family. So you have to pray against them every day. So give us this day our daily bread. Give us protection this day. Bwana Yesu asifiwe. Also, in the morning, that is the time that we pray to our God so that we can tune our spirit. Tulisema ya kwamba Mungu alikuwa anatembelea Adam and Eve at the eve of the day. Wanakuwa na fellowship na wanakaa chini. In Psalms 46:10, Biblia inasema, be still and know that I am God. I am exalted among the nations. I am exalted in the earth. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumikia Mungu na bado tuko na mambo ingine tunafanya, si ni kweli? Maybe on Sunday you are the speaker, you are the leader of service, you are the Bible study teacher, but from tomorrow you are very busy. So the best thing is to wake up in the morning, you tune your spirit with God, so that now throughout the day unapoendelea na mambo yako already ni kama kufungulia simu yako asubuhi, unaweka on. What happens when your phone is on? Anybody mwenye anataka kukutumia SMS, WhatsApp, kukupigia, si anakupata? Na ukiamuka asubuhi na ukose kufungulia simu, si utashida mteja? The same case. Wakati asubuhi unajiconnect na Mungu, kutoka hapo hata ukienda kazini ama mahali popote ambao utashida, you will be able to hear the voice of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unajua God speaks but he is not talkative. So sio lazima anyamazishe kila mtu ati mko kazini musikie hey, hallelujah, watu wote wanyamaze ati Mungu anataka kukuongelesha kupatia sermon ya Sunday. Hakuna. Biblia inasema in 1 Kings 19 ya kwamba Elijah wakati alikuwa so discouraged na akasema akaambia Mungu, mimi nataka uniue, ati Mungu alimwambia nataka kukutembelea. And the first thing that came ati ni earthquake. Nikitaja nini unaniwekea 1 Kings 19:11. Ninaambiwa na watu wa media niwache maharaka yangu. First Kings 19:11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita, upepo mwingi na nguvu ukaipasua milima, ukaivuja vuja miamba mbele za Bwana. So kitu ya kwanza ilikuja ni nini? Upepo mwingi ikaangusha mpaka milima. Lakini Bwana hakuwapo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika ile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto. Lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. So that is how God speaks. In my experience, wakati nimeomba asubuhi na nimeenda kazi, I have a habit of, under my keyboard there is always a small paper and a pen there. Ili nikifanya kazi yangu katika mambo yoyote ambayo nafanya, nikisikia Holy Spirit ameniwekea kitu, naweka hiyo ka point. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea na kazi yangu. Nafanya, nafanya, nasikia kitu kingine naongezea.
Then wakati nitakuwa na wakati, ndio sasa nachukua hiyo karatasi yangu and I prepare the sermon. Kwa sababu Mungu hakupatii sermon na scriptures. Ama anatupatiaga Baba Grace. Anakupatiaga maybe a topic. Tell my people not to fear. So from there ni wewe ujipange. Utasimama hapa for 45 minutes kutuambia fear not, fear not, fear not, fear not, fear not. Tunaanza Harrison fear not, Esther fear not, Joyce fear not. Hapana. Ni sasa kutoka hapo ujue ni aje. So every day unasikia Roho Mtakatifu kuna kitu ameweka ndani yako unaandika. Na wale ambao ni waombezi, Mungu the same scripture anaweza kutumia, lakini wewe kwa sababu si ya kuhubiri, ya kutoa prayer points hapo. Waimbaji the same. In that particular scripture anakupatia wimbo. So that does not mean you are just seated waiting on God. Speak now, speak now, speak now. No, you are busy doing your... Lakini asubuhi ulifungua roho yako. Ulimwambia Mungu vile tulisema Sunday. You connect yourself with the Holy Spirit. Umwambie now, I surrender myself to you. I surrender my body according to Romans 12. Now use me according to your will. So by the end of the day, uko na sermon ya Sunday. You are able to lead the service on Sunday. You can teach Bible study on Sunday. Lakini ulikuwa busy in your work. So that is what we do in the morning. Bwana Yesu asifiwe. You make sure your connection with God ziko sawa. Ili throughout the whole day, now God can speak to you at ease. Hallelujah. Uliza neighbor kama tuko pamoja. Amen. When you tune yourself with the Holy Spirit in the morning, one of the things that he does, apart from Mungu kukuongelesha throughout the day, na kushinda na wewe throughout the day, akikudirect, he help you in decision making. In Ephesians 5:17, Biblia inasema, therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Aha. Kwa sababu hiyo, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. So how uta avoid aje kutokuwa mjinga? Ni wakati umeambia Roho Mtakatifu atembee na wewe na akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu in Psalms 143:8, let the morning bring me word of your unfailing love, not the night morning. For I have put my trust in you. Show me the way I should go. For to you I trust my life. Unifanya kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. So asubuhi unaambia Mungu, kwa sababu sasa naondoka, niongoze. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie neno kutoka kwako, kwa sababu yani decision moja ambayo si mzuri inaweza kukucost much. And I'm sure, like me, we have all at one point made a decision yenye imetucost sana. Kweli ama si kweli? Mpaka una regret, now why did I say that? Why did I do that? Why did I go there? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi moja Elimelech akasema kwa sababu kuna kiangazi Juda, wataenda Moab. What happened? Alipoenda yeye na wanawake wawili walikufa. Wakawacha wajane wangapi? Tatu. Asubuhi moja Eve alimake decision ya kusikiza shetani wawe na fellowship. Na shetani akaanza kumuuliza maswali, mliambiwa msikule hii matunda. Mungu alikuwa anajua. So hiyo mistake, hiyo ujinga moja ya siku moja, hiyo decision ndio imetukosti hii mambo yote unaonaga. Hii kusumbuka kote tunasumbuka. Otherwise tungekuwa in the Garden of Eden enjoying maembe, machungwa, mahot, whatever tunataka kukula. Sasa ona, Bwana Yesu asifiwe. Mahindi ingine tunaambiwa tukule, inang'oa meno. So asubuhi moja Daudi aliamua hataenda vitani na wengine, na akiwa amepumzika huko akaangalia hivyo, Akaona Bathsheba mke wa wenyewe akioga, akasema aletwe. Na kutoka wakati huo, because of that one act of adultery, kwake katika familia yake ikafuatwa na adultery. Kijana wake Amnon anarape dada yake Tama. Na kwa sababu aliua mume wa Bathsheba ili isijulikane, naye kutoka hapo Absalom sani yake anaua ndugu yake Amnon. Kutoka wakati huo familia yake ni kuuana. Ni adultery. Kwa nini? Decision ya siku moja. So may God help us. Ya kwamba in the morning when we wake up to pray, tuambie Mungu, every decision yenye nitafanya siku ya leo, Mungu niongoze katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo mistake moja yenye utafanya, it will cost you and your family. Bwana Yesu asifiwe. Dina alikuwa msichana wa Jacob. Asubuhi moja akasema, now that tumekuja huku Shechem, hebu niende nikatembee nikaone ni kina nani wanakaaga huku. Si alienda akarapiwa? Hey. Na after kurepiwa, unajua vile ndugu zake walifanya. Wakadanganya wale wengine, kama mnataka kuoa dada yetu, nyote mtairishwe. Na wote kutoka guka mpaka ule mdogo wakatairishwa. Hata siku ya tatu na wao wakakuja na mapanga wakaua wote. Decision ya siku moja. Hebu angalia maisha yako. Inaweza kuwa vile uko ni decision ya one day. Ndio maana Biblia inasema do not be foolish. So we wake up in the morning kuambia Mungu kwa sababu ninaondoka. Na maybe throughout the day kuna mahali nitahitajika kufanya decision or to make a decision. Mungu naomba ya kwamba utaniongoza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba when we do that, we will hear a voice in Isaiah 30:21 yenye itatuambia this is the way, walk ye in it. Yaani kutakuwa na hiyo kasauti nyororo tunapofanya kazi zetu, tunapoendelea na activities za siku yetu, katakuwa kanatuambia pitia hapa. Na wakati unataka kuenda kwa njia yenye haifai, hiyo sauti ati ndio itakuwa inakwambia hapana, hiyo pesa yake usichukue. Hapana, huyo usimuongeleshe hivyo. Hapana, usikubali kununulie lunch. Kwa sababu there are things attached. Bwana Yesu asifiwe. Ama nyinyi mnaonaje wa mama? Kuna mwanaume anaweza kukujitolea atakununulia lunch bure? Kwani yeye ni Red Cross. So unaambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nasikiaga vile wazee wanatumiwa vibaya kwa ofisi. Ati we chairman, nunua mayai leo. Kesho we nunua samosa leo. Na mbona nyinyi wanaume pesa yenu inatokaga haraka hivyo huko nje na ndani mnaenda kutolea choo? Amen. Lakini si wa hapa, si wa Overcomer. Wa hapa najua wanatole, hata wanatupatia wallet, toa yenye unataka. Amen. Amen. Nasikia vile wamesema amen. Tauliza Mama Gloria kama inatendekaga hivyo. Bwana Yesu anapewaga wallet. Akiitisha ati nipatie pesa ya nguo, shika wallet, toa yenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ati sasa tutasikia sauti ikituambia this is the way, walk ye in it. Amen. Lakini ni after asubuhi umefungulia laini zako na Mungu. So ukitembea unasikia sauti inakwambia panda hii matatu, wachana na hii, it is marked for accident. Unasimama tu makaga na shida kikuuliza kwani uko na gapi? Lakini kuna Roho Mtakatifu amekwambia usipande hiyo, utachelewa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. So morning prayers also zinatusaidia tukae hiyo siku tukiwa encouraged. Kwa sababu wakati unasikia mahitaji yangu na mizigo yangu, kuna mtu ananibebea, you feel encouraged. Bwana Yesu asifiwe. One time Biblia inasema ya kwamba Daudi walipotoka vitani, walirudi kwao wakapata Zikilagi imechomwa, watoto wamebebwa, kila kitu imebebwa. Ati nao ati kwanza the first thing walilia mpaka kukawa hakuna nguvu ingine ya kulia. Walipomaliza kulia, what was the solution? Wagonge Daudi na mawe. Lakini Daudi alipoona vile kimekwenda, aliitisha ephod, akaenda mbele za Mungu, akauliza Mungu, should I follow them? If I follow them, will I overtake? Will I recover? Mungu akamwambia fuata. You will overtake, you will recover all. Kwanza aliambiwa you will recover all. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ni wakati wa kuomba.
So that hiyo discouragement unasikia, unajua nowadays watu wengi wako na shida sana. Psychologists wako na kazi mingi sana siku hizi. Ndio wanakula na ile fork na kanini, hawaweki supu juu ya vile kazi iko mingi. Why? Because people are so discouraged. Kama kwetu watu wengi wenye wamefikisha 50 wamewachana na hiyo kazi. Juu out of every 100 shillings wenye wameajiriwa, si 40 bob inaenda tu, unabakishwa na 60. Sasa unaangalia na uliza between me and mwenye anachukua 40, nani anafanya kazi? Wachana. So people are so discouraged. So when we wake up in the morning and commit our day to you, to God, commit ourselves to God, yale mambo mingi ambayo inaangamiza wengine ama inasumbua wengine, God will save us from that. Psalms 59:16. If you want to avoid depression, be very prayerful. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaombaga maombi imekauka yenye haina machozi, ambia Mungu akupatie machozi. Hiyo ndio inafanyaga wamama waishi miaka mingi. Nami nitaziipa nguvu zako asubuhi, nitaziipa fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. But I will sing of your power, yes, in the morning. I will sing aloud of your mercy in the morning. For you have been my defense and refuge in the day of trouble. So haijalishi ni nini imepangwa hiyo siku. When you start your day with God, you will not be discouraged whatever will come. Kwa sababu sasa tulisema katika hii maisha ni lazima kila mmoja wetu akutane na the day of trouble, na the evil day. Kwa sababu hata Yesu mwenye we take after, hata yeye alikuwa na siku zake za aina hii. Bwana Yesu asifiwe. So wake up in the morning, surrender everything to God. Encourage yourself in the Lord kama vile Daudi alifanya. Bwana Yesu asifiwe. In 1 Kings 19:4, but he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under a broom tree. And he prayed that he might die and said, "It is enough. Now, Lord, take my life, for I am no better than my fathers." Huyu ni Elijah. Hivyo ni kusema hakuna mtu hawezi kuwa discouraged. Vile maisha inapeleka watu, anybody can be discouraged. But the issue is, what do you do when you feel discouraged? Wakati unasikia umekufa moyo, wakati unasikia mimi nitawachana na hii ndoa, nitawachana na hii kazi, nitawachana na hii biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa mzee akiwachana na kazi, akikuja nyumbani unafikiria tutawacha kumuitisha pesa ya unga? Hata ndio tutaitisha sana, juu tunamuona tu hapo. So ni lazima ajitie moyo katika Bwana. Haleluya. Biblia inasema in Isaiah 40:28 to 31 ya kwamba wale ambao wanamngojea Mungu wanafanywa nini? Wanaongezwa nguvu. So wake up in the morning. Hebu tuongezwe nguvu ili tuweze kuendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi, it is a source of power. Meaning, when you wake up in the morning and pray, you will not be like the person who never prayed. Utasikia you are encouraged. Kuna nguvu ingine ambayo Mungu amekuweka ya kukutana na yale mambo yote ambayo utakutana nayo hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.